Mbele.
Mnatizamana.
Tunautizama hivi. Kwa hiyo kama kitambo cha dakika 20 hivi kama kutembea kwa miguu.
Kutembea kwa miguu. Lakini siku hizi pamekuwa maarufu kule, pamechangamka sana.
Eh, changamka sana.
Changamka sana. Na hivi tupa hivi yote hivi tupa. Na hiyo Chamazi. Chai umekunywa mara ngapi?
Mara zote ulizokukiandaa.
Sio swali nilokuuliza.
Mm.
Chai umekunywa mara ngapi?
Itakuwa ni mara tano tu.
Una uhakika?
Eh.
Au ulichokitumia una uhakika nacho?
Ni uhakika kwa sababu sikuhesabu, lakini kwa kumbukumbu za haraka itakuwa ni mara tano kwa sababu ya tano tumemalizia saa 12. Eh.
Saa 12. Hebu tizama kipimo kinaonyesha mistari miwili mmoja.
Huku kwenye huku au kwa huku?
Si uone macho yako hayawezi kutazama.
Natizama kwa hapo ulipodondoshea.
Sio udondosha kwa humo ndani.
Kwa humu.
Washa taa maana siku hizi tesi hata mimi macho yangu hayaoni.
Mimi naona kama kuna kimstari au macho yangu sijaelewa inatizamwa vipi. Tizamaji wa hili jambo. Naona kama imefulu, lakini sasa sielewi, yani utizamaji wake ndio kama nilivyoona mimi hivyo.
Si ndio ni mstari mmoja miwili kwa mtazamo ni mmoja.
Mmoja kwa mstari hapo ni mmoja. Eh.
Kwa umri wako na uelewa wako, mtu akiwa na mstari mmoja anakuwa positive, anakuwa negative.
Navyosikia wakizungumza huwa wanasema kwamba mmoja ni negative, ikiwa mbili ni positive.
Haya. Uliniambia unasoma, si ndio?
Mm.
Ushauri wangu,
Mm.
umeshaoa,
Bado
unangoja nini?
sina nachokingoja, ila yupo mtu ambaye nilimkusudia.
Swali nilokuuliza umeoa, ukasema bado, unangoja nini?
Sijaoa bado.
Jibu, kuna kitu nakingoja au bado sijakingoja?
Sikuwa na kitu nikiwa nikikingoja sana, ila tu kulingana na hii hali ilikuwa inanichanganya sana kuna wakati, kwa sababu
Au mfuko haujawa vizuri. Lakini ikatokea wewe ulikuwa hujaugua ukaoa, halafu bahati mbaya kati yenu mmoja akawa mgonjwa, inakuwaje?
Kwa mimi kwa namna kwa hapa nilipofikia, kama imetokea labda ikasababisha wote tukawa tunalo hilo jambo, siwezi kumtenga, tutalipokea kwa sababu kuna wakati jambo hata kama ulitaki linakufika tu, ni kama mitihani, sehemu ya mitihani. Kwa hivyo kuna wakati kama hata kama ulitaki.
Linakufika hata kama hulitaki. Haya, sasa mimi nitasema machache tu.
Mm.
Kwanza, kwa imani yako mshukuru Mungu, tumefanikiwa kupata mstari mmoja.
Mm. Mm.
Maana yake tumepata negative. Kwa kauli yako umetumia chai mara 5
Ya leo mara tano.
leo, kwa tumepata mstari mmoja.
Mm.
Kwa ushauri wangu mimi ni kitu kimoja,
Mm.
nakupa miezi 3. Saa 1 Chamin Tea, saa 2 49, saa 3 45, hadi kesho
Mm. Inakuwa ni asubuhi tu.
asubuhi tu. Lakini kunywa maji saa 12 asubuhi lita 1, kunywa maji saa 12 jioni lita 1.
Mm. Kama kawaida.
Huu ndio ushauri wangu kwa kipindi cha miezi.
Mm. Mitatu.
Baada ya miezi 3, kwa mfano kesho natimia siku ya mwezi wa 3, mimi na wewe Mungu atukutanishe ili tupime Tukipata kama tulichopata, mimi na wewe tunakuwa tumeagana.
Sawa sawa.
Kama utakuja kunisema
Labda pale ule unga ule wa unaoambatana na kawaida.
wanauza hapa unga, mabinti wanaona wanaweza wakakupa au ukatengeneza mwenyewe.